Na adui yako, mwambie maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Mwambie tumeshikwa na Mungu, hata adui aje, kwa Yesu tuko salama. Tumeshikwa kwenye mikono hodari, tunatembea kwa uhodari, tunanena kwa uhodari, kwa sababu moja, tuliye naye ana nguvu na anayeshikilia maisha yetu. Biblia inasema usiogope, e Israeli, maana Bwana wako yupo hai. Usikate tamaa. Come on, vya kukatisha tamaa vipo. Mcheki mwenzako kama unaweza kumtikisa, ila kwa hekima, usije ukatikisha kama una vita naye. Mtikise kidogo kidogo, mwambie hello, mwambie pastor anasema vya kuvunja moyo vipo. Mwambie umeipata hiyo. Mwambie vya kukatisha tamaa vipo, vya kutusonga songa vipo. Mwambie changamoto zipo, kwa sababu tuna mili hii, lakini hatukati tamaa. Changamoto zipo, lakini hazitatuchanganya. Matatizo yapo, lakini sisi sio matatizo. Oh, vurugu zipo, lakini sisi tuna salama kwa Yesu. Sema amen. Nina ujumbe wa kiinjilisti. Mwambie mwenzako sasa sio mwalimu, ni evangelisti. Mwambie sasa anakujia mwinjilisti na ujumbe wa kiinjilisti. Mwambie wenye mageuke, walikoweka mipaka wacha tuvuke. Maandiko yanasema sisi, hebu weka na mesema sisi. Allah haelewi, ni washindi na zaidi ya kushinda. Mwambie kama kuna washindi, wako walioshindwa. Ho, ho, ho. Mwambie kama kuna walioinuka, wako walioinama. Kama kuna wanaokwenda mbele, wako waliokaa na wanaorudi nyuma. Hebu sema lakini sisi fungu letu ni kwenda mbele, fungu letu ni kusonga mbele, fungu letu ni ushindi. Mpigie Bwana makofi yako kwa mara moja, sema amen. Oh. Nakuja kwa dakika chache ambazo nafikiri utakuwa ukatarajia. Hebu tusome kwenye kitabu cha Luka mlango ule wa 5 na kwenda inaitwa ni supersonic speed. Katika kitabu cha Luka 5 tasoma mstari wa kwanza, nitaendelea mbele kidogo pale. Naweza nikaachia popote ambako nitakuta ujumbe wangu unaweza ukakaa. Anasema hivi: ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akafundisha mkutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini. Oh. Amemwambia tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Oh, jamaa anatoa uzoefu, anasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Oh, anasemaje? Kwa neno lako nitazishusha nyavu. Haleluya. Oh. Unajua ndio namalizia hivyo mahubiri. Wafilipi 4:13 anasema, mnafahamu mstari? Mambo yote wapi? Naiweza mambo yote namna gani? Nasubiri kwa maana mnayafahamu. Mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naomba unisikilize dakika chache mno. Sasa hivi hapo tunaondoka. Ila mlango ule wa 5 naweza ukajisomea nyumbani, naweza ukaenda mbali kidogo. Oh. Tunasoma habari hizi. Biblia inasema hivi, Yesu wakati anafundisha, Anahubiri. Nisikilize, huu mkutano Yesu anaohubiri kwenye kitabu hiki cha Luka 5 ni mkutano wa tofauti. Hawa watu hawakuja kutafuta uponyaji, hawakuja kutafuta mikate. Tunasoma habari zao ya kwamba wakamsongasonga wakiwa na shauku ya kusikia neno la Mungu. Hawa nawapenda kuliko wengine, nilisoma habari zao. Majamaa mengine yalimfuata yana dharura dharura, yanataka uponyaji. Wengine walimfuata wanataka mikate, wengine walimfuata wamtesti ni wa aina gani. Ila mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa pekee. Watu wanamsongasonga Yesu, wanataka kusikia neno la Mungu. Come on. Daudi anasema hivi, neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Come on. Majamaa haya Bwana yanataka mwanga wa njia zao, wanataka kitu cha kudumu, wanataka kumwelewa Mungu. Wamemsonga songa, wanahitaji nuru iangaze kwenye maisha yao. Hawakutaka vitu vya siku mbili tatu. Chakula utakiacha leo, ugali utaacha, mikate utaacha, mavazi utaacha, lakini hawa jamaa wakasema sisi tunataka kusikiliza neno la Mungu. Yesu akashangaa watu hawa wa ajabu, wakaanza kumsongasonga. Kumbuka alishawahi kusongwasongwa na wagonjwa, alishawahi kusongwasongwa na wenye njaa, alishawahi kusongwasongwa na matajiri, alishazongwasongwa na makahaba yakitaka toba, alishazongwasongwa na watu wenye shida mbalimbali. Leo wanamsongasonga, wanataka kusikia neno la Bwana, wanataka kujua Bwana anasema nini kwa habari ya maisha yao, wanataka kusikia Mungu ana jambo gani juu ya hatima zao. Nami mchana wa leo ninataka watu ambao mnanisikia, tumzongezonge Yesu, tusikie habari za hatima yetu, tusikie habari ya uzima wetu, tusikie habari ya ukombozi wetu, tusikie habari ya matumaini yetu. Habari njema kwa watu wote, Jesus is coming, be ready. Habari njema, Yesu yuko karibu, anakuja. Tujipange, tusikilize. Come on. Ay, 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 ay. Mbona nashindwa kumaliza? Ai, unajua nisikilize. Siku moja tena kuna tukapewa mifano wa mama fulani, wa dada fulani, wanaitwa wanawali. Wanawali ni mabinti waliojitunza, wamealikwa karamuni. Hawa wakaenda, kila mtu amejiandaa, kila mtu amebeba namna yake ya kusubiri. Wengine walibeba mafuta, perfume, maana wamama nanyi mna mambo kama hivyo, vingine mmebeba viperfume, wengine mmebeba lipstick, sijui mna mambo. Mwambie mwenzako wamama wana mambo. Nao jamaa akaenda kumsubiri Yesu. Hawa wapumbavu hawa ambao wako pale juu, wapuuzi, wapumbavu, wao wakabeba lipstick, wamebeba na perfume, wamebeba na vimafuta kwamba jua, wamebeba na vitana, wanaenda kumsubiri bwana harusi. Sikiliza, hatumsubiri Yesu kwa kujipulizia perfume, hatumsubiri Yesu kwa namna nyingine, ni kukaa chini na kusikiliza neno lake. Kaa chini, sikia ujumbe wa maisha yako. Ya. Unajua sasa hivi kanisa la leo limevurugikiwa, wachungaji wamevurugikiwa, watu wametokea sijui wapi, wahubiri wa kutia moyo watu wenye dhambi wanaambiwa eti wanakwenda mbinguni. Nilisema na nasema tena, kama hutaki kuishi maisha matakatifu, hapa sio mahali pako, utachomoka mwenyewe, na ukichomoka hatutakufuata. Yesu atakukamata huko huko, utaondoka. Kama wataka kwenda mbinguni, utarudi kwa Yesu na utapiga saluti useme, Yesu, ninataka mabadiliko. Hatumkimbii Yesu, tunamkimbilia. Hatukimbii utakatifu, tunautafuta. Biblia inasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kanisa litakaloheshimiwa, wachungaji watakaoheshimiwa, Wakristo watakaoheshimiwa ni wale watakaokataa dhambi na kukubali kuishi maisha matakatifu. Whether it's difficult, iwe ngumu iwe nyepesi, utakatifu lazima. Mahubiri ya kutiana moyo hatutaki, Nataka ya kutusaidia kumsubiri Bwana. Majamaa yakamsonga Yesu, wanataka kusikiliza neno la Bwana. Wakati huo, wakati watu wanamsonga songa, kuna jamaa mmoja amekata tamaa. Message yangu inasema usikate tamaa, mwache Yesu akutumie kwanza. Come on. Wacha Yesu akutumie kwanza. Wacha Bwana akutumie kwanza. Toa maisha yako kwa Yesu akutumie kwanza. Tumetumiwa na watu hatukupata faida. Tumetumiwa na serikali imetuacha na makovu. Tumetumiwa na wachungaji wametuingiza kwenye mikopo. Come on. Na mtu mwingine ulikopa ili msaidie mchungaji. Wacha Yesu akutumie kwanza. Watu wametutumia vibaya. Petro amekata tamaa, anaona kachombo kake amechoka. Wachungaji wa wakati ule waliokuwa wavuvi wamehangaika mna kitu. Wakati Yesu anazongwa zongwa, kuna mtu amekaa pembeni amejichokea, anatafakari, hivi nikirudi nyumbani nitasemaje? Nitamwambiaje mama watoto? Nitawaambiaje watoto? Leo samaki zimekwepa nyavu. Nisikilize, ili Bwana atumike na wewe lazima akutengenezee ishu. Mwambie mwenzako, ishu zingine zimewekwa ili uwe na adabu. Mungu ameweka ishu zingine ili uwe na nidhamu. Wengine kanisani mngekuwa matajiri msingelikuja. Mcheke mwenzako, mwambie umaskini wako ndio utakatifu wako leo. Mbona mmekataa kusema amina? Mnabisha. Hata mkikodolea macho makavu, na ya kwangu ni makavu mara mbili. Changamoto ulizonazo ndio nidhamu yako kiroho leo. Watu kimya. Mwambie hapo nimewakamata. Mwingine ungekuwa na gari sasa hivi ungepeleka, wanasema leo ndio dalada, leo ndio bei, yani leo ndio wateja wengi. Ngoja ukamatwe ili uende mbinguni salama. Mwingine ungekuwa na nyumba nzuri ungewatishia wapangaji. Ngoja ukae kwenye chumba kimoja mpaka uwe na adabu ili ushuke unyenyekee. Hamjambo. Petro amekaa, ubabe umeisha, uzoefu umeisha, kila kitu kimeyeyuka. Samaki wakiona nyavu ya Petro wanakula kona. Akapigika usiku kucha, na anajua kanuni za kuvua ni usiku. Mwambie mwenzako, Bwana akikutumia kwanza ataharibu kanuni zote unazozifahamu. Bwana anataka haribu kanuni zetu ili atuingize kwenye kanuni ya kiroho. Kanuni ya kiroho ni tofauti na kanuni ya madaktari. Ndio maana madaktari wakisema haiwezekani, sisi tuna kanuni ya kiroho, tunasema kwa Yesu yote yanawezekana. Tunasema kwa Yesu yanawezekana. Wakisema mambo ni magumu, tunasema Bwana alikuja ili sisi tuwe salama. Biblia inasema na watoto wako watafundishwa na Bwana. Daudi anasimama anasema, na alikuwa kijana na sasa ni mtu mzima, ni mzee, sijaona mwenye haki akiwa ameachwa na watoto wake kuhangaika mitaani kama ombaomba. Bwana hutulisha na kututegemeza. Nami ninanena na wewe, mpe Bwana maisha yako atumie kwanza, halafu uone kama hautarudi na ushuhuda. Petro amekata tamaa, haelewi anarudi nyumbani. Inawezekana mara nyingine unafika mahali hujui utawaelezaje watu, hujui utawaelezaje wadada wenzako, hujui utawaelezaje wamama wenzako, sijui utawasimulia nini wababa wenzako. Unakata tamaa, umefika mahali unasema hata nikisema nimeokoka mitaani hawanielewi, mambo hayaendi shwari, mitaani wanaishi vizuri kuliko walio wenye haki. Kama Israeli walivyosema siku moja, wakasema oh, wakaweka na kamsamiati na kitendawili.
Wakasema, Bwana, waovu ndio wanaofaidi maisha. Bwana akasikia kutoka mbinguni akasema, ni nini mwasema misamiati hiyo? Futa misamiati yao, maana kufanikiwa kwa waovu ni kwa maangamizi yao wenyewe. Lakini maandiko yanasema wenye haki watastawi kama mtende jangwani. Kwa lugha nyingine, wenye haki duniani ni kama mitende jangwani, ila jua likiwaka bado wanastawi na wanazaa. Mwambie mwenzako, hata jua lije litazaa, hata jua lije litastawi, hata maji yakatike nitakunywa, hata kama nyama wakipandisha kile wa 1000 watafurahia wengine, wakiweka 20,000, mwambie mwenzako bado nitaenda buchani. Hajaelewa maana amejiunga kwenye foleni ya watu wanaolalamika. Nataka nikutangazie eti gazeti mafuta ya pande 20,000, gari zetu hatutazipaki, maana Bwana atatustawisha, maana Bwana atastawisha. Hata kama mambo yamekaa kaje, hatutapiga kelele, tutaenda kwa Bwana na kumwambia Bwana, nitumie kwanza, halafu baadaye nitakueleza hoja zangu. Wacha Bwana kutumie kwanza, ndipo nawe utumiwe na wengine. Watu wametutumia vibaya. Ninaangalia muda wangu, masaa mengi ninatumika kwa vitu visivyo na faida. Come on. Mimi ni mwalimu. Siku moja nikafundisha watoto na wafundisha, nilifundisha literature, ninafundisha see things fall apart, no longer it is the narrow path. Ninafundisha na watoto wamekaa wamenitizama hivi hivi, nawafundisha the narrow path, hayaelewi chochote. Siku hizi kwenye visoni kuna siku watoto wa mama ntilie, ndio mwalimu amekomaa logarithm, yuko wapi log chemistry na wewe wa chemistry, mnafundisha titration, halafu shetani akija anawatitrate. Nikawafundisha, nikaona hii hailipi. Ndipo siku hiyo nikasimama, nikaambia watoto nisikilizeni, ninayafundisha wala hayana furaha, yamekaa yamekunja uso kama vile yanalazimishwa kuelewa. Nimelazimisha, nikasema leo nabadilisha somo. Nikasimama nikaambia watoto hamjambo tena, nikaongea kwa Kiingereza, good morning. Wakasema good morning sir, how are you? Wakasema we are fine, thank you. Nikaambia today I have another topic. I don't have things fall apart, things will not fall apart. Mambo hayatasambaratika, yatakaa sawa. Nikawaambia hiyo narrow path, kuna njia inaitwa ni narrow path inaenda mbinguni. Wakasema kuna na njia nyingine nyembamba. Dunia ina njia nyembamba za kuangamiza watu, lakini kuna njia nyembamba ya kuwapeleka watu mbinguni. Nikawaambia neno moja la ajabu, nikawaambia wanangu, Jesus loves you. Awe Muislamu, Jesus loves you. Awe mpagani, Jesus loves you. Awe mwenyewe mlokole, Jesus loves you. Nikavishangaa, vikafungua nyuso, wow, vikasema thank you. Nikarudia mara ya pili, Mungu anawapenda. Wakasema amen. Nikarudia mara ya tatu, Mungu anawapenda. Nikamwambia hebu niambieni, tangu mjifunze haya maisha mengine, mlishawahi kupata raha kwenye nafsi zenu? Yakasema yani tunapelekeshwa pelekeshwa tu. Nikamwambia nina message ya furaha, Mungu aliyewaumba anawapenda. Wakapiga makofi. Walipopiga makofi, nikamwambia kuanzia leo ninawatangazia hili darasa nikiingia linaitwa God is love. Mungu ni upendo. Nilipoanza nikwambie lile darasa, kila nikiingia naambia mwalimu, anza na God loves us. Ninaanza na Mungu anatupenda. Napiga injili dakika 5, 10, halafu nafundisha mambo yao follow apart. Naambia hamta follow apart, nyinyi mtainuka tena. Kuna kuinuka tena. Piga kelele za kusema tunainuka tena. Hey! Yeah. Unajua hiyo sauti zenu ni za watu ambao wanaona narrow path. Kuinuka tena. Nasema kuna kuinuka tena. Kuna kuinuliwa tena. Kuna mafanikio tena. Kuna kurejeshewa tena. Kila penye kushindwa, baada ya Petro akafika mahali amekata tamaa. Yesu alipotumia chombo chake akamwambia, hey, haya nenda ziwani. Petro akatoa uzoefu wake akasema, Bwana mkubwa, wewe sio mvuvi, huelewi kanuni za kuvua. Mchana samaki wanazama chini. Hujawahi kuona wavuvi wa mchana? Hawaji na kitu cha sawasawa. Petro akatoa uzoefu wake wa vile anavyojua kuvua. Nataka nikwambie, acha uzoefu wako wa kuishi maisha ya huko mitaani.
Pata neno likusaidie kuishi. Pata neno la Mungu la kukusaidia kuishi. Come on. Alipomaliza Petro akasema, kwa neno lako ninaacha uzoefu wangu, kwa kuwa umekubali utumie chombo changu. Sasa Yesu akamwambia, kwa kuwa umekubali nitumie chombo chako, sasa nenda kavue mchana. Oh, Petro akawa na mauzoefu, lakini aliposikia neno kutoka kwa Bwana alirudi tena kwenye eneo lile lililoshindikana. Nami mchana wa leo nataka nikuage uende nyumbani na neno hili. Pale ambako ulishindwa, pale ambapo mambo ya kwenda, nenda pale pale kwa neno la Bwana. Pale ambapo magonjwa waliandika cheti kile kile, nataka nikwambie, kama una cheti cha daktari lete hapa. Tunageuza maneno ya daktari kwa neno la Bwana, wala si kwa maneno yetu. Biblia inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na kutangazia kwa jina la Yesu, Baba, unaweza wewe. Mambo yanawezekana, mambo yanawezekana, mambo yanawezekana, maisha yanawezekana, uzima inawezekana, kufanikiwa inawezekana, kupona inawezekana, kuinuliwa inawezekana. Tunayaweza. Piga kelele zako, sema ninaweza. Simama kwa miguu yako, anza kunena na magumu yako. Kuna watu wakiambiwa sibu, ninageuza maneno, ninatangaza ninaweza. Walioniwekea mipaka, ninaweka tamko. Sema ninaweka tamko, ninaweka tamko. Kama kuna mtu anafanana na mimi ndani ya changamke, sema ninaweka tamko. Unaweza ukatembea kabisa. Hapa tumeshaanza maombi. Wewe kwenye ulimwengu wa roho, ewe mbingu sikia, mimi ninayezungumza ninaweza, mimi ninayesema ninaweza, mimi ninayesema ninaweza, ninaweza. Shetani sikia, ninaweza. Pepo sikia, ninaweza. Magonjwa sikia, ninaweza. Kushindwa sikia, ninaweza, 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 ninaweza. Nami nanena na wewe adui, sema adui sikia, ninayezungumza sio mnyonge, nina nguvu ya neno la Bwana. Nyuma yangu kuna neno, ninatuma neno, ninatuma neno ambalo ni nguvu ya Mungu, ni upanga wa Roho. Ninatuma neno la kuweza kila penye kushindwa, kila penye udhaifu, ninanena na maombi, ninanena inawezekana kwa yeye anitiaye nguvu. Sema mimi ni mbabe kwenye ulimwengu wa roho, mambo yangu yatakaa sawa, kila kitu kitakaa sawa, maana ninaweza. Ndoa itakaa sawa, uchumi utakaa sawa. Anza maombi yako binafsi. Kuna watu wamezuba uchumi, wenye haki hatutatikisika. Tunaweza, tunaweza. Mama unaweza, binti unaweza, kijana unaweza, baba unaweza, biashara yako iye pia inaweza kukua, fursa zako zinaweza kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Bwana atumie mshahara wangu kwanza, Bwana atumie kila kitu kwanza, halafu ndipo mengine yaje. Ninaweza. Oh.